Keep attention, cause ile time ya signing on your fantastic online TV. I mean the MiniTalkTz right now, right here, at the same place, at the same time, ndani ya Hot Power. Na leo niko na Steve Lino. Huyu ni director wa filamu tofauti tofauti, na kutokana na ubora wa kazi zake ama uzuri wa kazi zake ameshafika maeneo tofauti tofauti, lakini pia ameshajishindia tuzo kede kede kutokana ama na maajabu ambayo anayafanya katika tasnia yake. This is exclusive interview na si ya kuikosa. Stick around on this one. It's online na Naja ya
Hot Power. Hot Power.
Steve, kwanza karibu mjengoni, lakini pia hongera kwa kuweza kupata nafasi ya kuwa ni miongoni mwa mwana Hot Power kwa siku ya leo. Na moja kwa moja tuanze na hili hapa. Watu wanakutafuta sana, hawakuoni kiasi ya kwamba wanajiuliza director Steve Lino yuko wapi? Yupo katika anga gani? Mbona hatumuoni katika anga ambazo tumemzoea kila siku?
Cha kwanza watu wajue kuna maisha nje ya industry. Kwa hiyo ulipo katika masuala ya filamu, lakini pia kuna muda na maisha yangu mwenyewe binafsi na vitu ambavyo mwenyewe sasa hivi kwa mwaka huu pia na malengo yangu ambayo nimejiwekea ambayo binafsi na malengo ya kampuni yetu Malaika African Pictures ambayo tuna yapo kidogo tunayashughulikia kuweka sawa kwenye upande mzima kuhakikisha kwamba industry inasonga mbele na tunafanya vitu vingine kwa ajili ya mageuzi zaidi. Kitu kikubwa chingine mambo ya tuna familia pia, na upande wa familia lazima pia kuna vitu lazima uclear, lazima uweke sawa in order kwa watu lazima waelewe kuna mazingira ya kazi na kuna mazingira ambayo yako nje ya kazi. Kwa hiyo vitu watu wasipende tu kila siku kuona uko front na vitu fulani, hapana. Kuna muda mwingine lazima ubadilishe kwa ajili ya kuweka mipango yako na malengo yako mengine kwa ajili ya kuangalia focus ya huko ambapo tunapotaka kuelekea zaidi.
Mbona sisi tulisikia kadundi kwa ambako kanahusika na msiba huu wa kukupoteza kabisa kwenye anga? Si kwa ubaya lakini.
Ganganja.
Hapana, sio kweli.
Kuna mwanamke ambaye alikuwa ni artist, ni mwigizaji pia kabisa. Alikupoteza kwenye game.
No comment.
Uliwekwa kituoni, wasanii wenzio ndo alikutoa.
No comment. Hapana, sio kweli.
Mwanamke ulimwachanisha na mumewe.
Hapana, sio kweli.
Hamkuendelea kwa sababu kitu ambacho kinawashangaza watu walikuwa wanasema pembeni, baada ya wewe kukutwa polisi na matatizo, siku ya pili ukakutwa tena kwa mwanamke.
Hapana, sio kweli.
Baada ya kumwachanisha ulimwahidi kwa utamoa. Mwanamke yenyewe anaitwa Kidoti kama sikosei. Ni mwanamke ambaye alikuwa kwenye filamu, ulimtoa huko na ukamshawishi.
Hapana, sio kweli.
Kuna ukweli gani kwenye hizi rumors zote? Ni kweli Kidoti ulimwachanisha? Ulimwahidi utamuoa?
No.
Sawa.
Okay, sawa, ila watu hao hao ndio waliokuja tena na kusema kwamba ukifanya kazi na Steve Lino ni lazima uwe makini sana, kwa sababu muda wowote anaweza akakuchinjia na mambo yasieleweke, kazi ikaharibika muda huo huo. Na hii ina tafsiri ya kwamba pengine tayari ulishawahi kuwafanyia tukio katika hizo kazi, that's why wakaongea hivyo. Hivi ni kweli?
Changamoto unaweza kusema kwamba userious. Unajua mimi ninapofanya kazi na watu, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Nusu na robo ya maisha yangu nafanya kazi na Waswahili na pia nafanya kazi na wazungu. Umeona? Na ukiangalia kama sasa hivi nipo sana na focus, tunafanya kazi sana na wazungu mara nyingi sana, na watu ambao wako very commitment kwamba bana tuna jambo siku fulani, watu wapo tayari kufanya. Na pia mtu anakopo labda ana facilitate, kwa mfano labda nataka nifanye kitu fulani, mfano naweza kusema okay, mfano nataka niandike script ya filamu yako. Umeona? Lazima ujue kuna mahitaji ambayo yanahitajika kuhakikisha script yako inaweza kuwa tayari au maandalizi ya kile kitu. Kwa hiyo nikikuona wewe mwenyewe haupo tayari mara moja, mara mbili au mara tatu, mimi mwenyewe naachana na wewe. Mfano labda okay, nipo nataka kufanya meeting na tuonane kwa ajili ya kudiscuss masuala yetu ya kazi au kitu gani. Okay, commitment. Ukiwepo ndani ya muda ambao mimi nauhitaji nitakuona upo serious, lakini nikikuona upo nje ya huo muda basi mimi naamua kuachana na wewe. Na wala sikwambii kama naachana na wewe.
Tukienda kwenye swala la pesa ambalo watu wanasema mzee uwe makini naye kwa sababu muda wote anaweza kubadilikia, ikoje? Unawapiga hela ama kuna pesa inaweza ikapita ambayo ukacheza nayo, haki za watu kuzitumia ama haki za wasanii?
Kiukweli kwenye swala la pesa hakuna mtu ambaye ameshawahi kunigia pesa yake alafu nikafanyia ubadhirifu.
Kuna deals zinakuja au kuna kazi zinakuja unabadilikia watu.
Hapana, ukimwona huyu mtu amekuja kwangu mimi imebadilika, yeye mwenyewe atakuwa na matatizo, kwa sababu mimi kuna watu ambao imagine mimi si kitu kizuri kuelezea. Kuna kampuni ambayo nafanya nayo kazi ipo hapa Zanzibar, ni kubwa, umeona nafanya kazi zao na wanani trust tena sana.
Umeona, mimi ni part ya kiongozi kwenye kampuni naifanya nayo kazi. Sasa kwa hiyo kama kampuni kubwa kama hiyo ambayo siwezi kuitaja na sio vizuri, umeona, kama wao wapo wananiamini na watu wengine ambao naongoza nyuma yao. Hasa kama wao wanaweza kuniamini hivyo, nani ambaye atakuja tena kusema kwamba eti mimi nafanyia dhuluma watu kuhusiana na masuala ya pesa? Na mimi kuna mtu mwingine tu labda ana interest zake binafsi, na kuona kwamba labda mimi si labda hii sehemu niliopo labda pendi niwepo, au pia anaona labda nimekaa kimya kwa muda mrefu sijazungumza chochote, labda mtu anatafuta ile miss bwana, okay, wacha kwanza nimuulize kitu fulani, au labda ngoja nimprovoke sehemu fulani, labda naweza nikaongea vitu ambavyo havipo. Kiukweli kwa upande wangu sijawahi kuwa mbadhilifu kwenye swala zima la pesa, na sote nimekuwa mwaminifu, na muda mwingine mpaka natumia cha kwangu kwa ajili ili mradi tu mtu awe na furaha.
It sounds good, lakini huko mitaani pia kuna kelele za vijana ama malalamiko ya vijana na kusema kwamba ni bora tu waendelee na kazi nyingine ili kufix life, lakini kuhusiana na filamu ni kitu ambacho hawakihitaji. Na hii ni kwa sababu baada ya kuwatumia katika kazi zenu mnaachana nao, then mkija kuwa na kazi nyingine ndiyo mnajua umuhimu wao. Hivi ni kweli?
Watu hawaelewi mazingira yako hivi. Mimi sija produce filamu moja ya kwanza, nimefanya kazi, nimeproduce na kampuni yangu Malaika African Pictures, na ile tulikopo na Malaika ilikopo na wasanii wake, tukawachukua tukafanya nao kazi. Ile filamu ya My Village ya kijiji changu, na filamu ambayo alhamdulillah imekwenda mbali kidogo na imeenda imechezwa sehemu tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, na waliokuwepo kwenye Malaika African Pictures walipata kile ambacho kinastahiki. Na changamoto nyingine inakuja kwamba baada tulivyokuwa na wasanii wetu, watu wakaanza kulalamika kwa nini Malaika African Pictures hawezi kufanya kazi na watu wengine, wana watu wao. Baada hapo tukaona hili jambo si zuri, tukabadilisha. Filamu ya kwanza tuliproduce 2019, filamu yetu ya pili tumeproduce 2022 mwanzoni. Umeona gap hapa nyuma, huwaga tuna times ya kuacha filamu kidogo itembee. Hii filamu ya sasa hivi hatujaitoa, ilishiriki tu kwenye tamasha hapo Tanzania Film Festival mwaka jana, tukaingia kwenye kipengele cha Best Director, hatukufanikiwa, lakini ni filamu hizo mbili tu, na tumefanya na watu specific, sio kama Malaika African Pictures inafanya kazi na kila mtu, hapana. Tunakupo kuna watu, kuna story mtu tunamhitaji, tunamchukua nafanya naye kazi. Kwa hiyo ukisikia watu ambao wanachukuana, labda wapo, siwezi kusema kwamba hamna, kama jambo linaongeleka basi litakuwepo. Kuna watu ambao wanachukua watu kwa ajili ya kwenda kuwafanyisha hizo filamu, alafu pia wanashindwa kuwalipa. Lakini kwangu mimi kabla kufanya filamu tunakuwa na process nyingi sana kabla ya kufanya filamu, na nitakwambia, na filamu kile itakapokwenda ikiwa na mrejesho, mfano kijiji changu, mrejesho wake wasanii wameuona ambao walikuwa katika ile filamu ya kijiji changu, na wengine wamepata stake zao kidogo ambacho kimestahili kupatikana. Lakini kwenye filamu hii ya pili bado hatujaifanya chochote, hatujaifanya launching, hatujaifanya chochote filamu. Kwa hiyo filamu ambayo bado ipo haijatoka.
Okay, sawa, tunaelewa kwamba katika tasnia, katika mifanano ya kazi, iwe filamu, iwe muziki and other, ni lazima kuwe kuna ushindano, upendeleo, lakini pia kuna na upekee kutokana na mtu binafsi. Mtu kama Medi wa Trace alikuja hapa na akatamba sana kwamba eti oh, mimi ndo msanii mwenye muonekano mzuri kwa Zanzibar, mimi ndo msanii ambaye inafanya vizuri, na ndio sababu ya kuondoka Tanzania bara, ya kusema hataki kuanzisha makazi Tanzania bara na kuja Zanzibar ili hivyo vitu aweze kuvimiliki katika miliki yake kila siku. Unaliongeleaje?
Mimi nakataa.
Unakataa kwa point ipi?
Kwa upande wangu Medi naona bado ana safari ndefu, bado ajikaze zaidi hapo alipokuwepo, aendelee kusogea zaidi, lakini namuona bado sana.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia akaunti yetu ya Instagram MiniTalkTz. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii. MiniTalk, just do it.